Kwa hao watu wanne wenye wamesema tuchague, kama Norman namjua kama youth leader wa Kangemi. Mike Norman namjua kama youth leader wa Kangemi. Mi naongea about naongea na.
Order, senators, order, senators, order, senators, order, senators, order, senate, order, senate.
Norman anzie MCA. Aende ashike kiti MCA. Akishika kiti MCA tuone kazi yake. Yeye ni engineer, tujengee barabara akiwa kama MCA, atuletee mataa kama MCA.
Mtu amesema Mishewe. Mishewe ukienda pale kuna barabara imetengenezwa. Saa zingine mgaga muue na hali na haki yake umfanye nini? Umpe. Mi nasema ya huyo kijana. Wacha niongee alafu umalize. Oh, okay, point of order. You are free to do so.
Umesema barabara ya Mshegwe, Mshegwe ilijengwa na nani? Hiyo ndio swali nauliza.
Oh, anauliza barabara ya Mishewe.
Ilitengenezwa na nani?
Basi lete. Na huyu ndiye anajua vile maswali inaulizwa bunge. Juu saa zingine tunafuatilia hii barabara ya kutoka hiyo bridge ya Loresho kuelekea St. Martins kuelekea Mishewe, hata siku ilikuwa inaugurated. Huyu Alvin alikuwa hapo and I can be a witness. Hiyo barabara imetengenezwa na Alvin na anakuanga hapo. Namba 2, wacha tuambiane ukweli. Mimi for now, wacha tuseme Mheshimiwa Timu anaenda. Mheshimiwa Timu akienda, huyu mwenye ako hapa Alvin 15 years anajua. Tumesema kila mtu auze mtu wake, utasimama uuze mtu wako.
Wacha nijibu mama. Barabara Mshegwe kutengenezwa nikaachiwa pale, itengenezwa na shule. Tusidanganywe ni Alvin. Nasema ukweli. Ni ukweli. Sio serikali. Mimi nasema ukweli kabisa. Alvin alianza ile akitoka kufikisha pale mbele kidogo na akaacha hivyo. Na hakumaliza. Ukweli usemwe.
Na mimi nakwambia ile nilikuwa na tusibishane, wacha nimalize. Mimi najua siku wakati hiyo barabara ya kwenda St. Martins ilikuwa inaugurated, hata Alvin aliita hao watu wa kijiji tukiwa huko kama wamama mpaka woman rep wetu hapo, akasema mkiona mnasongezewa manyumba msongeze barabara ifanye nini? Ipite. Tafadhali, heshima ni kitu ya maana. Na mimi nasema hivi, huyo kijana amekaa 15 years, wacha ile kusema ati watu waende, anajua Westlands in and out. Better the devil you know than the angel you don't.
Naitwa Goreti, mwenye amezaliwa Kitisuru na amekulia Kitisuru. Napenda kusema hivyo. Na Kitisuru iko na mabadiliko makubwa vile Alvin aliingia kwa kiti. Mabadiliko yake ni kwamba ndio nitapingwa na wengine, lakini hata pale chini kuanzia juu mpaka kuteremka huko chini pande ya Getoka, stima zikizima watu huwa wanapigia Alvin simu, wanamwambia stima zimezima, tufanye namna gani? Anatumana watu, saa hiyo hiyo watu wanakuja kutengeneza stima. Alvin huyu mmoja Kitisuru hajakuwa mbunge, lakini ndani ya Kitisuru kuna wale watu wameingisha kwa City Council wanafanya kazi saa hii. Na ni ukweli mtupu, kwa sababu hata aliwasimamisha na tukawaona kwa mkutano. Ameingisha watu kazi. Sasa akipata ataingisha wangapi? Sasa kitu ya muhimu, kitu nawaomba mumzoee mapema, juu hawezi anguka. Huyu ni miaka 15 watu wakitamani aanguke. Na wale watu wako kwa Norman, sijui mtafanya nini wakati huo, kwa sababu ingieni mapema, tukae mapema, tuzoeshane mapema, kwa sababu huyu ni timu kupita, si timu kuanguka. Huyu ni mtu ako mbele, na kwa hao watu wote hawamuoni, ameshika kila kona na sioni pahali ataangukia. Huyu ni mtu ako mbele na anajua kufanya kazi yake, na huyu ni timu kupita. Kwa hivyo mumzoee mapema watu wa Norman na watu wa kijana wa Ngumo, kwa sababu hatuwezi pea kijana ati ilikuwa ya baba yangu. Alvin alikuja peke yake, hakukuja na baba yake.
Alikuja kuitisha kura peke yake na ndiye amekaa 15 years. Si mnaona ako na ujasiri? Hawezi anguka hata nini itendeke.
Na mimi nikisimama hapa bila uoga, MCA wetu Alvin Olando ameongoza mwaka ngapi? Na mtoto akikuwa mdogo akuwe mkubwa, sinafikanga wakati anatoka kwa hii boma anaenda kujenga boma yake. Mimi kama Florence nasema Alvin Tosa kuongoza hapa Westland. Juu mimi natoka Karura. Karura unajua tuna MCA. Alvin ametusaidia huko, hata siwezi sema chochote. Kama ni matanga ni Alvin, moto ikichomeka, mabati ikifika ni Alvin, na bado hajakuwa MP na hakukuwa MCA wa Karura. Na sasa je, tukimweka ndani si atatusaidia sana? Kwa hivyo Alvin Olando to
Bunge la wananchi wamesema tuongelelee watu wangapi? Tutaongelelea watu wanne kulingana na kazi yao ile wametufanyia, si ndio? Na kama mtu hajafanya kazi tutaongea juu yake kweli? Hatutaongea juu ya mtu hajafanya kazi. Sisi tukiwa hapa ama mi nikiwa hapa, mimi nimeangalia hao watu wanne. Nikiangalia Betty Adera kama mama mwenzangu, huyo bado tulikuwa tunacheza naye vitu ya Miss President, tukamsaidia akapotea. Huyo tuondoe kwa huyo ni wa kwanza. Tukuje Mike Ngumo. Mike Ngumo ako City Hall, hatujaona wala ametuandikia huko. Tulimsaidia last time. Ukipiga simu hashiki, ukituma message haongei. Kwa hivyo huyo tuweke wapi? Huyo ni number 2. Nikuja number 3, anaitwa Lonalo Norman. Huyu Norman vile namwangalia na ground yake vile anafanya kazi, Norman anzie MCA, aende ashike kiti MCA. Akishika kiti MCA tuone kazi yake. Yeye ni engineer, tujengee barabara akiwa kama MCA, atuletee mataa kama MCA, tupime kweli Norman anatosha. Na hiyo ni itakuwa the year 3036 huko, si saa hii. Kwa hivyo Norman, hata tulingana na mtu wake hapa, nikampea report, nikamwambia ambia huyu jamaa ni mzuri, lakini hizi wards akisimama moja tunaweza msupport, lakini hii ingine anajiweka bado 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 ni hajaiva, hajafanya nini? Norman ameiva kweli? Hajaiva, hajaiva bado. Unaona wale wanaweka sauti juu, wale wa 250 bundles. Na sisi wa mama tuko kwa mitandao. Hakuna cha point of protect me, Mr. Speaker. Protect me.
Speaker, thank you. Unajua hii hapa tuko kujadiliana, kufurahishana, kuuza sera ya mtu. Ukitoa point ya mtu wako, mwingine aenda against, wacha kusema anaongea kwa sababu ya shilingi 250. Stick to your point. Thank you, Mr. Speaker.
Ali. Jenerali ni kijana yetu, amefanya kazi hapa. Hii ni tamu ya tatu. Na hii tamu ya tatu tumeona kazi yake. Huwezi chaguliwa mara tatu kama hufanyi kazi. Unaweza chaguliwa mara tatu kama hufanyi kazi? Lazima ufanye kazi ndio uchaguliwe mara tatu. Kwa hivyo amefanya kazi. Jenerali amefanya nini? Kwa hivyo tumesema kama sisi, kama mimi nasimama na jenerali, hiyo kiti tuende tumpatie. Wamama mkubaliane na sisi tufanye kampeni yake apate kiti, juu tumeona kazi yake. Kama huwezi fanya kazi, huwezi chaguliwa mara ngapi? Huwezi chaguliwa mara tatu. Kwa hivyo mimi nasema tu na support Alvin 100%, kiti ya MP tutampatia.